Mi mara ya mwisho nilisikia wewe hauko naye sawa kwenye masuala ya kikazi. Hii imekuwaje? Yaani na ghafla kweli uko front kwenye msiba, mlipatana kabla ya msiba au kwa sababu ulikuwa karibu naye tu?
Kutokuwa sawa naye ni kweli nilikuwa siko sawa naye, lakini mimi mwenyewe nilipata msukumo wa kumfata kumuomba mimi msamaha, japokuwa yeye ndo alinikosea mimi. Kwa hiyo kilichonisukuma mimi kwenda kumuomba msamaha baada ya kusikia kwamba yeye anaumwa na hali yake si nzuri, kwa sababu mara chache mke wake alikuwa ananipigia simu kuniambia kwamba Sam anaumwa na kuna baadhi ya mahitaji madogo madogo ambayo alikuwa anahitajika nyumbani, alikuwa anashindikana kwa sababu yeye anaumwa na kazi yake ni mziki, anategemea hela kwenye mziki. Basi mimi nilikuwa na solve baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini mimi niliamua kwenda kumface Sam, nikazungumza naye, nikamwambia tuyamalize. Basi tukawa tunaanza project kwa sababu tuna nyimbo kama zaidi ya 4. Kuna nyimbo ambayo tulikuwa tuipange kuitoa baada ya kuisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tunataka tushoot pia, na hapo kulikuwa kuna project ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe ambayo ndio ilikuwa huko studio kwa bwana mdogo ambaye anaitwa Baba Bison.
Alikuwa studio anafanya vocal. Sawa. Wakati anafanya vocal, ila kabla ya kwenda studio alikuwa safarini ambaye alienda Singida kishow. Alivyotoka kule Singida kwa show, alivyorudi toka nipigia simu, mdogo wangu, nimerudi. Ila sio yani alikuwa anaongea alikuwa anaonekana mtu ana furaha yani. Kaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Bagamoyo naelekea nyumbani. Kaniambia kama utarudi mapema njoo. Kweli siku ile mimi sijabahatika kurudi, ila yeye alitoka nyumbani akamwaga mke wake, sababu alivyoenda kule simu alipoteza. Kwa ile laini akaweka kwa shemeji ya. Ila alimwaga pale, bwana mimi naenda kwa Baba Baisa studio. Sasa alivyoenda kwa Baba Baisa studio, wakati anafanya vocal, wakati anaandaa chorus, kanipigia simu, mdogo wangu, hii nyimbo unayofanya italiza watu, ila hii nyimbo ni kali sana.
Swala la ugonjwa mpaka leo tunaongea mimi na wewe kuhusiana na marehemu Sam Wa Ukweli lilianza muda gani?
Sam kuhusu kuumwa ni zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Zaidi ya mwezi mmoja na nusu, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Sam mimi ninachojua ni malaria na UTI, lakini pia alipata homa ya njano ile sio ambayo macho yalibadilika rangi yakawa ya kama ya njano, vitu kama hivyo.
Manjano.
Yeah.
Na hili swala la mguu kuvimba.
Swala la mguu kuvimba ulivimba, lakini hayo ni katika kuamini mambo ya kichawi, ya kishirikina. Mguu kweli ulivimba, lakini tulikwenda kule kwao Bagamoyo tukafanya baadhi ya mila mila. Ikasemekana kwamba kuna kitu kiliwekwa kwa ajili ya kukanyaga mtu mwingine, alikikanyaga yeye. Ndio maana ikawa vile.
Kiutaratibu ulivyo, kila binadamu anaumwa. Sasa kuna kuumwa wa aina nyingi, lakini kila mtu anapozaliwa basi ujue anaumwa kwa sababu unapambana na hali ya hewa ambayo ni tofauti. Ila tu hizo ni imani kwamba unakuta kwamba bana huyu sijui kaondoka kwa sababu ya fulani, si hivi, lakini hizo ni imani. Lakini ninavyojua mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama lolote lingetokea basi hata huko siku za nyuma basi angesema mbona kishawahi kuumwa? Kishawahi kuumwa, lakini wakati kushapangwa umepangwa.
Okay, wakati jana inatokea hii situation, wewe ulikuwa pale au ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani Ilala, alinipigia huyu bwana mdogo Jobiso usiku wa saa 3 kasoro, akaniambia brother vipi? Nikamwambia fresh, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ilala. Akaniambia bwana, hali ya Sam si nzuri, tunaomba kama una uwezo wa kuja uje hapa studio sasa hivi, na ikiwezekana ukamchukue mke wake pia uje naye. Nikamwambia sawa, mimi naweza nikatoka hapa nikaja huko, lakini mke wake kwa situation yake sitakuwa na uwezo wa kumsafirisha kumleta hapo.
Amri ananipigia simu, bwana, jana Samuel alienda kwa Baba Baisa, ila wakati anarekodi nyimbo ghafla tu nguvu zikamwishia. Kumwishia inabidi wampeleke wapi? Hospitali Sinza, Palestina pale. Yeah. Sinza pale inabidi wamsafirishe sasa kutoka Sinza kuja Mwananyamala. Kwa bahati mbaya ndo akafa njiani.
Bahati nzuri nilikutana na yule producer wake. Sawa. Nikamuita na mdogo wake yule nikamuita, nikaita pande zote karibuni tano na kaka yangu ambaye ni kaka yangu kwa upande wa mjomba, ambaye mimi kama msimamiaji tulikaa hapa. Sasa jamani, huyu mtu ndo tayari.
Tunataka taarifa bwana atugee. Yule bwana akatugea taarifa jinsi ilivyokuwepo na akatuonyesha na kile cheti cha hospitali ambacho anacho. Umeona kwamba yule bwana alikwenda kuna mimbo yake yani kwenye studio. Upo hapo. Na hizo ndio shughuli zake, kwa sababu ni kipindi cha mwezi Ramadhani, unajua mtu alishafunga. Kwa hiyo alikwenda kuingiza nyimbo kwa kujiandaa masuala ya sikukuu. Na tayari wenyewe wanasema kwamba kulikuwa na mipango ambayo kutafuta soko tayari. Upo hapo. Sasa pale pale baada anasema kwamba kuna mwimbo ambao aliingia ambao yeye mwenyewe umemsikitisha huyu marehemu. Alikuwa kama analia. Lakini mazungumzo hayo sio mimi nimeona, bali naambiwa. Upo hapo. Sasa baada ya muda mchache yule mwenzake ambayo alikwenda kuingiza kule ndo akampigia simu, bwana huyu mtu wako uliomleta kuna 1 2 3 amepata maradhi ya ghafla, yani amelia lakini anasikitika, lakini baada hapo hajisikii. Sawa bwana. Basi ikabidi yule bwana atoke kule aliko amfuatie yule. Umeona? Kufika paja kabla hajafika kwenye tukio ambapo bwana mtu ameshafanyaje? Ameshafariki. Upo hapo.